Takribani watu 18 wameuawa na wengine 23 kujeruhiwa katika mashambulizi yaliyotokea katika msikiti mmoja mkubwa huko Herat, magharibi mwa Afghanistan. Tukio hilo limetokea Septemba 2, 2022 baada ya mlipuko mkubwa kutokea eneo hilo, ikiwa ni siku chache tangu imamu mashuhuri wa msikiti huo Mujib Ar-Rahmani Ansar kutangaza kwamba iwapo mtu yeyote atapinga utawala Taliban atapaswa kukatwa kichwa. Imamu Mujibu aliyasema hayo Julai mwaka huu wakati akizungumza katika mkutano wa viongozi wa dini uliofanyika katika mji wa Kabul nchini humo. Msemaji wa serikali ya nchi hiyo Zabihullah Mujahid amesema kuwa Imamu Ansari ambaye ni mfuasi mkuu wa Taliban ameuawa kikatili katika shambulio hilo. Mujahidi ameyasema hayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter na kueleza kuwa amesikitishwa na kifo chake, huku akitoa ahadi kwa watu wote waliohusika katika tukio hilo wataadhibiwa vikali kutokana na vitendo vyao viovu. Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha miili iliyotapakaa kwenye jengo la msikiti wa Gaza, na vyombo vya habari vya nchi hiyo vimeripoti kuwa vinahofia kuwepo kwa majeruhi wengi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.